Wote wanauona ule ukubwa wa Simba. Wakienda Kagera wataona, wakienda Mwanza wataona, wakienda Mbeya wataona. Kwa hiyo inamfanya mchezaji pia ajue kwamba timu anayoitumikia ina malengo makubwa na inataka nini. Kwa hiyo lazima hata mchezaji mentality itabadilika, ingawa kuna wengine kupambana na mwisho inakuwa ni msaada wa kurudisha ile status ya Simba. Lakini ukiangalia walivyoanza na walivyo sasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Hata ukiona kwenye aina ya uchezaji, mechi ya Bravos ilikuwa ngumu, lakini ukiangalia kwenye zile heka heka za langoni Simba hawakuonyesha kama wako ugenini. Wamekosa mabao nafikiri mawili matatu, ambao ulikuwa unaona kabisa ilikuwa ni timu ambayo haionyeshi kuogopa kwamba iko ugenini dhidi ya nani. Ilikuwa ina nidhamu ya ulinzi, lakini ilikuwa inashambulia kama timu ambayo inataka kushinda dhidi ya mwenyeji. Kwa hiyo hiyo ni sehemu pia ya kuwafanya wachezaji waone kwamba wanaitumikia timu kubwa, na ndio maana wanaweza wakapambana na mwisho wakiunganika pamoja wanarudi kwa Simba ile ile ambayo
Wakati anakuja
Hapana, kauli zangu nyingi hazifuati. Na mara nyingi mimi nikiwaambia watu kuhusu mtu hawanielewi. Nilisema hata kuhusu Che Malone Fondoh, watu wakaona kama vile tunamsakama, lakini leo nimeona watu wote wanasema na wengine wanasema wameshamsamehe na kadhalika na kadhalika, watajuana wenyewe kwa sababu ni kwenye klabu yao. Lakini Mpanzu wataimarika baadaye. Mpanzu ametoka kwenye ligi ya chini ukifananisha na ligi yetu sisi. Kama umemsikia juzi, kuna kocha amezungumzia kuhusiana na progress kubwa ya ligi ya Tanzania, na hata sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga wanakwenda kucheza mechi za mwisho dhidi ya timu za wapi? Za kaskazini kutoka nchi Algeria. Na lakini wale wa Algeria wanakuja kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wanajua hizi ni timu za Tanzania. Kwa hiyo kuna heshima fulani tumeipata kutokana na ligi yetu namna jinsi ilivyokuwa. Mchezaji kama Mpanzu anapotoka kwao kuja kucheza Tanzania, kuna vitu anatakiwa waongeze, kama ambavyo nisema kwa wachezaji wengine na wenyewe kwamba kuna vitu wanatakiwa taratibu waviongeze ili kuimarika zaidi. Mimi nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji muda, ataongezeka. Na hata sasa hivi ukiangalia, mimi kwangu namuona anapoanza na ule mpira, kwanza kutafuta nafasi au kutafuta sehemu ya kutoa mpira, anafanya vizuri, lakini final product ya Mpanzu ilikuwa sio nzuri. Na ungeniambia ni mshauri, ningesema anatakiwa awe very calm, sababu kuna wakati mwingine unamuona kama ana panic hivi, kwa sababu yale matumaini makubwa uliyoyasema, na yeye anakuwa anaona kama kile kitu hakitimii. Kwa unajikuta akishapita yupo baada labda si mita 8 9, hamna nafasi nzuri, anajaribu kupiga shuti. Ukiangalia mashuti yake mengi yamepaa, yaliyofika kwa kipa mengi bado hayajawa na nguvu kama ni tishio. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa viboreshe na yeye taratibu, kwa sababu bado anapewa nafasi na kocha. Akishaanza kufunga au kutoa assists, basi maana yake mambo yataenda vizuri, lakini mchezaji ambaye naamini atawasaidia sana.
Che Malone Fondoh, uliona barua yake kuomba msamaha wana Simba, lakini una nini la kuambia wana Simba kuhusiana na Che Malone, lakini pia una nini la kumwambia Che Malone?
Mimi bana, kwa wana Simba siwaambii lolote. Mimi namwambia mwenyewe Che Malone kwamba mwanadamu yoyote mwenye makosa ya kujirudia huwa anatengeneza neno linaitwa makusudi. Na maana yake ukirudia tena kosa lile lile, kesho karudia lile lile, kesho kutwa karudia, afu unaendelea kuomba tu msamaha, itakuwa ni makusudi. Na makosa yanafanana sana. Ukiangalia Simba kwa aina ya uchezaji wao, unajua Simba, hebu hata wewe tafuta, hakuna mabao wamefungwa kimfumo. Mabao wanafungwa kwa individual mistake, kwamba kosa la Saleh Jembe, kosa la Ali Mzuri, kosa sio la fulani. Lakini ukihesabu sasa unakuta 80% ya hayo makosa yametoka kwa Che Malone. Anapaswa ajirekebishe. Yaani baada ya hili kama akirudia jingine tena, basi maanake anawafanyia Simba makusudi. Lakini kama hatarudia tena, basi wataamini kwamba itakuwa ni bahati mbaya. Haiwezekani ikawa bahati mbaya ya pasi fupi. Kila siku unatoa pasi fupi. Na kuna mechi iliyopita ya nafikiri sio kama Sfaxien au nyingine tena, alitaka kuchoma na yenyewe hivyo. Ibaki kidogo tu akaenda karekebisha ile kosa yeye mwenyewe. Haiwezekani ikawa hivyo. Mwisho watu wakiona vile itakuwa ni makusudi sasa, maana ukitoka kwenye bahati mbaya huwa ni makusudi. Yaani ukiangalia kwenye geji ya bahati mbaya imeshasoma redi, inaelekea makusudi.
Sawa, kwa mara ya kwanza timu zetu zinakuja bila mashabiki kwenye ardhi ya nyumbani. Hivyo tulikuwa tumezoea tukiona kaskazini ndio unakuwa na wadhamini. Kuna cha kujifunza kwenye vilabu vyetu ukiachia tu Simba ambavyo vinacheza mashindano ya CAF.
Waanze kujifunza Simba kwanza na waambiane ukweli. Nimeona meseji zao za kuambiana kama vile wanasikitika, kuna kale kahisia kama wameonewa vile. Lakini ni kweli mashabiki wa Simba baada ya zile vurugu na wao walifanya vurugu. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza, na umeona ilikuwa mechi mbili inakuwa ni moja. Na hata ungeniambia vipi, nisikia wanataka kukata rufaa na washauri hata usikate rufaa. Unaweza ukakata rufaa wakapostpone kwenye mechi hii, mtacheza na mashabiki. Wanakuja kwenye kesi na inaisha, wamewashinda, inarudi kwenye mechi imefika kwenye robo finali. Mechi ya robo finali ndio mnakosa mashabiki ambao haliwezi kuwa jambo zuri. Lakini ninaamini mashabiki wa Simba waliofanya vurugu siku wako nyumbani, wako wapi, wako kwenye kazi zao, wakinisikia wanaelewa na mioyo yao inasema mimi nilifanya vurugu, mimi ndio chanzo cha kile kutukia, kwa sababu sio mashabiki wote wa Simba walifanya. Si nafikiri msimu mmoja umepita au miwili, Simba ndio kwa mashabiki.
Leo mnakwenda kuwa mashabiki mnaofungiwa tena, ni kushusha ile sifa yenu kutoka juu kuiporomosha chini kabisa, ambalo na yenyewe sio jambo zuri. Kwa hiyo wanapaswa wajirekebishe, wasitake kumtupia ule mzigo mtu yoyote, wajitupie wao mzigo na klabu yao pia iwaambie. Usiwaogope, mashabiki ni watu wazuri, lakini wanapokosea na wao wanapaswa kuambiwa kwamba walichokifanya wale baadhi ya mashabiki wa Simba wamefanya kitu cha ovyo, kibaya, hakipaswi kuwepo kwenye mpira. Lakini sasa baada ya hapo ndio klabu nyingine sasa zikajifunza kwamba na zenyewe siku moja sisi zikafikia hatua kama hiyo waliofikia Simba. Wameona kila mtu kiko kitu cha wazi, kwa wasije wakafanya hivyo wakakosa, kwa sababu Simba hapa kwanza itakosa fedha, hii ni hasara kwa klabu. Pili, itakosa support ya mashabiki, na hii ni sehemu ndio ya ile value ya mashabiki kuwepo pale kuiunga mkono timu yao. Nani kawakosesha? Mashabiki wenyewe wamewakosesha.
Mechi ya safari na Simba kwa mashabiki wao walinunua tiketi licha kuwa walifungiwa kushuhudia mchezo. Wanasimba nao wamependekeza hilo kwa uongozi wao kwamba sababu tumefanya sisi kosa, basi tununue tiketi ya huu mchezo japokuwa tutakaa nazo majumbani ili klabu tuwapunguzie kutoka kwenye ile mamilioni ya hela.
Sidhani kama kuna tiketi inanunuliwa afu mtu unakaa nyumbani. Mimi ushauri wangu wasije akafanya vitu ambavyo kama vya exaggeration, ya kutaka kuionyesha CAF ukubwa wenu. Wakati mwingine pia wanaweza kuingiza klabu yao katika matatizo mengine. Nafikiri kuna kitu wanaweza kukafanya kama wanaweza kufanya michango mtu yote, labda kwenye matawi yao au mashabiki wakisha klabu inakuwa na kiasi fulani cha fedha, basi hiyo inaweza ikafanyika, lakini wasifanye kama kuonyesha nguvu yao na kadhalika. Na kama wamepitia hilo kosa lao, basi watafute namna nzuri ambayo haitakuwa kama vile wanajaribu kuitisha au kuionyesha klabu Simba kufanya kitu fulani. Wafanye tu kwa nia nzuri, mimi naamini yote itakuwa inawezekana. Na nilikuwa na kama wangekuwa naweza pia wangetengeneza parks zile, si ndio? Sehemu za watu kwenda kuona mpira kwa wingi, wakabrandi pale, watu wakaenda kukusanyika tena kwa pamoja, sehemu ambazo haziziwe karibu tena na uwanja wa Mkapa. Isije kaonekana tena kama vile siku ile walikwenda tena uwanjani, iwe mbali kabisa na uwanja wa Mkapa, wakae waangalie mechi yao, kama walitaka kugedha pamoja pale wafanye hivyo. Ile mechi ikiisha, basi watu warudi kwa amani nyumbani, lakini warudi wakiwa na funzo kwamba kilichotokea safari hii hakipaswi kutokea wakati mwingine.
Young Africans wao bado na kibarua dhidi ya USM Alger na mchezo mgumu ambao mpinzani USM Alger anataka sare, Yanga lazima apate alama tatu. Gusa chia twende kwao, unaiona hiyo gusa chia twende robo final.
Inawezekana, lakini inatakiwa ifanyiwe kazi, isiwe ya maneno. Timu wanaokuja kucheza nao Yanga ni timu nzuri,